Ushindi. Shangilia Bwana Yesu. Siku ya leo utapata ushindi. Piga shangwe na vigelegele kwa wakati ambapo anapokuja. Shangilia Bwana Yesu, shangwe na vigelegele.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii. Katika jina la Yesu ninaiteka anga lote, ardhi yote na bahari, naitisha chini ya mateka wa mwana kondoo, wachawi na waganga na washirikina wote waliotanda kwenye anga hili, ninawakamata kwenye ulimwengu wa roho na ninawafunga katika jina la Yesu. Natangaza leo ya kwamba ni siku ya kipekee ambayo Bwana ameifanya na maisha ya watu hawa yatawekwa huru kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Sema amen. Majeshi, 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 yako wapi majeshi? Majeshi, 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 yako wapi majeshi? Yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi, yakipiga na leo, na leo wamepigwa, wamepigwa. Mpe Bwana Yesu kelele za shangwe. Amen, amen. Naomba utafute mahali sasa ukae leo ili tuende kujifunza neno la uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina furaha sana. Yaani najua leo kuna jambo jipya Mungu ataenda kutenda kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Leo naendelea na kufundisha tena. Wangapi wanakumbuka Monday tuliongelelea nini? Jumatatu iliyopita tuliongea kuhusu nini? Kuvunja vifungo vya mwilini. Pigeni. Leo naendelea vile vile na nataka niongee kuhusu kufungua vifungo ama kufungua nafsi iliyofungwa. Kufungua nafsi iliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi inaweza ikafungwa. Nafsi ya Mungu ya mtu ina mambo mengi. Nafsi ya mtu ndio iko na mind, iko na nia. Nafsi ya mtu ndio ina utashi ama will. Nafsi ya mtu ndio ina hisia ama emotions. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yenyewe ndani ya mwanadamu inaweza ikafungwa. Ikifungwa, yule mtu atakuwa anaishi maisha fulani ambao haitakuwa imekamilika kama vile anatakiwa kuishi. Hata hivyo, tukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 142 na mstari wa 7, the book of Psalms chapter 142 and verse 7. Psalms 142 and verse 7. The Bible says, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Unaona, uitoe nafsi yangu kifungoni. Hii inatuonyesha kwamba nafsi ya mtu inaweza kuwekwa kifungoni. Huyu ni Daudi anaomba, anamwambia Mungu kwenye kitabu cha Zaburi, uitoe nafsi yangu kifungoni ili nipate kulishukuru jina lako. Kumbe nafsi ikiwa kifungoni huwezi ukashukuru Mungu. Ndio unaona kuna watu wengi hawana shukurani. Hata umfanyie nini, shukurani haipo. Unashindwa, Bwana, nimemfanyia hii na hii na hii, na shukurani hana. Ni kwa sababu nafsi yake iko kifungoni. Badala ya kuona yale mema Mungu amemtendea, anaona tu yale ambayo yamempata. Anaona vile amekosa fedha, anaona vile anateseka, anaona vile ni mgonjwa. Manake ni nini? Anaanza kulalamika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nafsi iko kifungoni na mpaka ifunguliwe ndio aweze kuwa na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, The book of 1 Corinthians and chapter 15. Nataka ufungue Biblia yako ili tuweze kusoma ama kwenda pamoja katika jina la Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 15 na kuanzia mstari wa 46 nataka tusome, alafu tutajifunza leo pamoja, alafu mwishowe nafsi zilizo kifungoni leo zitawekwa huru kwa jina la Yesu. Unaona, baada ya kuona vifungo vya rohoni ama vifungo vya mwilini kama vile tulivyojifunza, sasa tunataka tuone undani kuhusu vifungo vya nafsi. Nasoma kwa jina la Yesu. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ukiangalia hapo unaona kwamba roho ilitoka mbinguni na mwili ulitoka mavumbini, ama ilitoka kwa udongo, ndio inaitwa kwenye udongo. Swali linalobakia ni kwamba nafsi nayo ilitoka wapi? Tunataka tuone leo. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi nayo ilitoka wapi? Na shetani anawezaje kufunga nafsi ya mtu? Majibu ya maswali haya utayapata sasa tunapoendelea kujifunza. Amen. Sasa asili ya nafsi sasa kwenye kitabu cha Mwanzo 2:7. Genesis chapter 2 and verse 7. Fungua Biblia yako leo, nimekwambia leo utajifunza, alafu baadaye nafsi zilizofungwa zitafunguliwa kwa jina la Yesu. Mwanzo 2:7 imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo hii nafsi imetokana na pumzi ambayo ilipuliziwa na Mungu ndani ya ile sanamu. Hilo Mungu alichukua udongo akamtengeneza mtu, akatengeneza sanamu. Ile sanamu haikuwa iitwe Adam mpaka iwe na uhai ndani. Kwa hivyo Mungu akachukua nafsi yake, yaani yeye alikuwa na pumzi yake ndani. Mungu ni ana pumzi, akapulizia. Alipopulizia ile pumzi ndani ya ile sanamu ya udongo, ile sanamu ikawa hai. Sasa akawa mtu, na ndio tunamuita mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alifanywa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi na mwili wa Adamu, ama utu wa nje. Mwili wake ndio utu wa nje, na baadaye Mungu akampulizia pumzi kwenye utu wa ndani. Kwa hivyo wenye asili ya mbinguni ambao tuliona kuwa ndio roho itiao uzima kwenye mwili. Majeshi majeshi. Mara baada ya roho kuingia ndani ya mwili, ndipo Biblia sasa inasema mwanadamu akawa nafsi hai, akawa hai, anaweza akatembea, akawa anaweza kuongea. Tuangalie pia kwenye kitabu cha Luka 9 na mstari wa 24. Kitabu cha Luka 9 na mstari wa 24 imeandikwa, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Unaona, nafsi inaweza ikaangamizwa. Hii ni maandiko inasema atakaye iponya nafsi yake ataiangamiza. Kwa hivyo nafsi inaweza ikaponywa, na jioni ya leo tunaenda kuziponya nafsi ambazo zimeangamizwa kwa jina la Yesu. Mtu sio nafsi bali ni roho, na nafsi ilitokea baada ya kukutana mwili na roho. Kwa hivyo muunganiko huu wa mwili na roho zikishakutana pamoja ndio zilitengeneza nafsi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka sasa? Sasa mtu anapokufa nafsi yake inaenda wapi? Mtu amekufa, okay? Mtu amekuwa mgonjwa, amefika wakati akaondoka, ile nafsi nayo inaenda wapi? Nadhani umekwisha kujiuliza swali kama hili kwamba mtu anapokata roho ama anapokufa akienda mbinguni na mwili unarudi mavumbini, sasa je, nafsi inakwenda wapi? Kimsingi mtu anapokufa nafsi yake inapotea. Nafsi yake ina. Kama tulivyoona sasa kwenye kitabu cha Mwanzo 2:7, Tumeona kitu fulani pale ya kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ile nafsi inapotea. Mtu akishafariki arudi mbinguni, ule mwili urudi udongoni, ile nafsi inakuwa iko blank, haipo, inakuwa imepotea. Na ndio unaona mtu akiwa mgonjwa, especially wale huwa wanashikwa na ugonjwa kama stroke, umewasikia eh? Mgonjwa kama stroke, unapata yule mtu, ile ugonjwa ikishampata tu huwa inaenda ina erase ama inafuta memory yote. Unaweza pata mtu mzima lakini mpaka jina yake haijui. Akishashikwa na hiyo shida, unapata hata haongei. Ukimuuliza na unaitwaje, anajaribu kukumbuka. Unamuuliza na wewe ulitoka wapi, hawezi akakumbuka. Kwa nini? Sababu ile shida huwa inaenda ina erase ule ugonjwa, unaenda unafuta memory, ndio kumbukumbu ile ambayo inafanya wewe ujue ya kwamba natakiwa niende kanisani, natakiwa niombe, natakiwa nisome. Inatunza mambo fulani fulani kuhusu maisha hapa duniani. Inaweza ikatunza elimu, inaweza ikatunza mambo fulani ya kidunia dunia. Kwa hivyo wakati mtu anakufa, ile nafsi ambayo inatunza yale mambo yanafutika. Mnanielewa sasa eh? Aha. Kwa hiyo sasa pale roho ya mwili vinavyotengana, nafsi hupotea ama nafsi mfu. Nafsi inajumuisha elimu mtu anaposoma, na kwa hiyo kama nafsi ingekuwa inaenda na mwili, basi ungekuwa na uwezekano na kupima mwili na mtu aliyekufa na kujua alikuwa na kiwango gani cha elimu. Lakini siku hizi huwezi ukajua alikuwa na kiwango gani cha elimu. Kwa nini? Nafsi ishapotea. Ama alikuwa mwalimu, huwezi ukajua. Ama alikuwa muhasibu, huwezi ukajua. Alikuwa pengine gavana, huwezi ukajua, kwa sababu hizi zote zinatunzwa kwenye nafsi, halafu nafsi hupotea mara baada ya mtu kufa. Na ndio maana sasa ukiangalia kwenye Biblia, maandiko kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 2 na mstari wa 15, the book of First John chapter 2 and verse 15, maandiko inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia kupenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hivyo hizi vitu zote ambazo zinatunzwa kwenye nafsi havipo kwa Baba, vipo duniani tu. Havijatokana na Baba, vimetokana na dunia. Na ndio unaona Biblia inatuhatarisha msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yote yatakuja kuisha, lakini neno la Mungu linadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kuweka hazina zako mbinguni, weka moyo wako kwa Mungu, kwa sababu baada ya elimu ambayo unaijivunia nayo, baada ya maisha haya ambayo unaijivunia nayo, baada ya mambo ambayo unajua ya kidunia kujivunia nayo, mwishowe mtu akishaondoka inaondoka, halafu yeye anarudi mbinguni na kile ambayo alipokea. Kama ni wokovu alikuwa nao ataenda mbinguni, kama hakumpokea Yesu basi anaenda jehanamu. Lakini vyema tuwekeze maisha yetu kwa Bwana Yesu. Kweli kuhusu nafsi ya mwanadamu sasa tunataka tuone kweli kuhusu nafsi ya mwanadamu ni kwamba nafsi ya mtu ndio chanzo au kiini cha utu wake, na utambulisho wa mtu uko katika nafsi. Ile utambulisho wako uko kwenye nafsi. Ndio maana tunasema soul winning, soul winning, ama tunasema body winning, ama pia wala unaweza ukaita spirit winning. Tunasema hivyo kwa sababu ndani ya nafsi ndio tabia zinajidhihirisha. Wakati tunaenda kufanya uinjilisti huwa tunasema we are going to do soul winning. Bwana Yesu asifiwe. We want to win people, we want to win their souls back to the Lord, kwa sababu ile soul ndio inamzuia kumpokea Yesu, ndio inamfanya awe na maswali mengi, ndio inamfanya akwambie mimi nina dini yangu, ndio inafanya akwambie Mimi sitaki kuja kwa dini yako, nataka kukaa kwenye dini yangu. Kwa nini unanilazimisha kuja kwa dini yako? Ni kwa sababu soli yake ndio imefungwa, na mpaka ifunguliwe ndio maisha yake iwe huru kwa jina la Yesu. Kama ukitaka kubadili tabia ya mtu, unatakiwa uanze kubadili nafsi. Watu wengi wanahangaika na tabia mbaya, tabia za uzinzi, tabia za kuropoka ropoka ovyo ovyo. Tatizo ni nafsi. Ukiona una maisha fulani unang'ang'ana nayo, pengine ni mavazi, unaambiwa usivae hii, lakini bado ndani yako kuna kamsukumo kanakwambia mimi nivae kando kama sionekani. Jua kile kinakusumbua ni nafsi, mpaka ifunguliwe ndio maisha yako ikae vizuri kwa jina la Yesu. Sema amen. Pia nafsi ndio inaonyesha wewe ni nani, that is kielimu, na kuonyesha wewe ni mtu aina gani, wewe ni profesa, wewe ni dokta, wewe ni mtu wa biashara, mwanabiashara, wewe ni mtu wa aina fulani. Maanake kimtazamo, yaani kimaamuzi na hata kiakili. Unaona hizo vitu zote zinahusu nafsi. Nafsi ya mwanadamu imeundwa na mambo matatu ambayo tumesema, kuna utashi, kuna nia na kuna hisia. Ukiangalia nia, nia ni idara ama mind, ni idara ya fikra, we call it mind. Mind is the department of thoughts, ama ni idara ya mafikira ama ya fikra. Kwa lugha ya Kiingereza you call it department of thought. Na hii ni sehemu ya kufikiri, ya kufanya maamuzi, kufanya nini, uendeje, usome wapi, ukimbie wapi, uanze, uwe na mahusiano na nani. Nia ya mtu ikiharibika tu utajikuta unafanya maamuzi ambao sio sahihi kila wakati. Na kuna watu wanafanya wrong decisions always, wana maamuzi mabaya. Hata ile maamuzi uko nayo kila wakati inakupotoza, inakuelekeza mahali ambao sio sahihi. Ni kwa sababu nia ya nafsi haijakombolewa. Majeshi, majeshi. Ukiangalia kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2, the book of Romans chapter 12 and verse 2, maandiko inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. That you may be transformed by the renewal of your mind, so that you may prove that which is acceptable and the perfect will of God. Kwa hivyo tunatakiwa tubadilishwe, nia zetu zibadilishwe. Itabadilishwaje? Kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kulitafakari neno la Mungu tena na tena, kuchukua muda kuomba. Wakati unaomba unasoma neno la Mungu, kusoma mambo mazuri, kusikiza video za wahubiri ambao watakuelekeza mbinguni, nia yako inaanza kubadilishwa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, naombea nia yangu leo ibadilishwe kwa damu ya Yesu. Naombea nia yangu leo ibadilishwe, ifanywe upya na neno la Mungu. Nia yangu leo ifanywe upya na neno la Mungu kwa jina la Yesu. Inafanywa upya kwa neno la Mungu. Amen. Sasa tuko pia na utashi ama the will. Hii ni sehemu ama unaweza ukaita utashi ama will. Hii ni sehemu ndani ya nafsi inayohusika na maamuzi. Kwa hiyo kabla mtu hajaamua jambo, linajadiliwa kwenye nia kwanza. Wakati mwingine we have people who have a lot of problems deciding what they want, because in your mind kuna mambo mengi yanakorogeka. Ndio unaona hata unaweza kuja kanisani upate hukupata chochote. Mhubiri amehubiri, amehubiri, lakini ni hukupata kitu. Wakati unaondoka you have nothing in your mind. It's because mind yako ama will yako haijakaa vizuri. Kuna vifungo ambayo imeifunga, na ndio unaona maamuzi yako inakusumbua. Unapata uko na shida kuamua mambo. Tuko na tatizo kwenye familia, niamueje? Niko na tatizo kwenye masomo, nataka nipangilie mambo fulani kwenye maisha yangu. What do I do so that I can make the right decision? Hii yote iko kwenye will. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ambao inahusika na maamuzi. Aha. Na hii ni sehemu muhimu pia kwa sababu Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. God has given us freedom of choice. You have freedom kuchagua, nimtumikie Mungu ama nitumikie shetani. Ndio unaona duniani kuna watu ambao wanatumikia shetani, kuna wengine wanamtumikia Mungu, kuna wengine pia hawana maamuzi yoyote. Ndio unaona hata kanisani hawaendi, hawaombi, wapo tu. Ndio Biblia inasema a fool says there is no God. Manake ni mpumbavu yule ambao hana maamuzi yoyote. Yeye anasema moyoni hakuna Mungu. But we can see that God exists. But even the look you can tell God is there. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sasa kitabu cha Yoshua. The book of Joshua. The book of Joshua chapter 24 verse 15. Maandiko inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu ule ambao baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Huyu ni Yoshua. Yoshua anafanya maamuzi kuhusu nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya maamuzi, anasema ni kweli nyinyi siwezi nikawaamulia. Ni kama sasa ukija kanisani huwezi ukaamuliwa na mchungaji uokoke ama usiokoke, uje ufunguliwe ama usije ufunguliwe. Ndio unaona kuna watu wengi wanakuja kanisani, ni mgonjwa, amesikia neno la Mungu, lakini maamuzi ya kwamba niende niombewe halipo, pengine kwa sababu ya mambo fulani, lakini ile maamuzi ya kwamba nahitaji Mungu hapa, nahitaji kufanya jambo fulani ndio niweze kutoka kwenye hali hii, unapata yule mtu hana yale maamuzi. Lakini tunaona Yoshua yeye ni mtumishi wa Mungu ambao yeye anaamua, anasema nyinyi mnaweza mkachagua hivi leo yule mtakayetaka kumtumikia, kama ni miungu ya Waamori ambao baba zenu waliitumikia kule ng'ambo ya mto, lakini mimi na nyumba yangu. Manake you must make a decision for your family. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko na wewe, kwa sababu wewe sio kama wale, wewe umetoka mbinguni, unaweza ukaamua ukasema mimi nakataa kwenda mbinguni peke yangu, lazima ndugu zangu tuende na wao kwa jina la Yesu. Mimi lazima mamangu, lazima cousin zangu, lazima ukoo wangu wote ni upate mbinguni kwa jina la Yesu. Yoshua yeye akafanya maamuzi akasema, mimi hata kama natumikia Mungu siendi peke yangu mbinguni, lakini mimi na nyumba yangu, maanake mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, mimi na mtu yeyote ambaye anasema mimi Yoshua ni mtu wetu, tutamtumikia Bwana. Lakini na wewe sasa lazima ufanye maamuzi. Amen. Lakini sasa huwezi ukafanya maamuzi kama utashi uko kifungoni, mpaka ule utashi ufunguliwe katika jina la Yesu. Na ule utashi sasa uko katika nafsi, kwa sababu sasa unapata ya kwamba ukikosea kwenye maamuzi unaweza ukagharimu hata maisha yako. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, leo ninafungua nafsi yangu, ninafungua utashi wangu wa maamuzi mema kwa jina la Yesu. Tuangalie sasa tena hisia ama emotions. Hisia, hisia rabokotolikata rabababa sharabobobobokoshaika na makanta rabo. Leo kuna nafsi ya mtu itafunguliwa kwa jina la Yesu. Hisia, emotions. Tunaona hapo, hapa ndipo ambapo nafsi ya mtu inajadirisha, yani inajidhirisha, yani ndipo mahali ambapo nafsi inajidhirisha ama inachokihisi hivyo. Where you feel the feeling inajidhirisha, ama you feel something, inafanya uhisi kitu fulani, yani uhisi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi inajidhirisha inachokihisi. Hivyo ukimwona mtu ana jazba ama ana hasira, ujue imeanzia katika sehemu hii inaitwa hisia. When you see people who are very weak emotionally, they are very broken, they are very tempered. Watu ambao wako na temper za haraka haraka haraka, yani anakasirika ovyo ovyo, kakitu kadogo tu kanamkwaza tu, mpaka anaweza kaa siku mbili hali umemkosea tu kidogo anakasirika. Jua shida iko kwenye hisia. Hisia zake ziko na tatizo. Kuna uwezekano watu wengi huwa kwa sababu ya yale ambao wamepitia in the past. Pata mtu amepitia maisha magumu sana huko mbeleni, Kwenye familia, pengine akiwa anakuwa akapitia maisha magumu, ama akateseka, ama hakupendwa. Maybe alipatwa, mamake alitungwa mimba wakati hakuwa ameolewa. Kwa hivyo wakati anakuja anazaliwa, emotionally ako affected, anasikia rejected, anasikia hakubaliki. Unaona kuna watu wengine huwa wanasema wanaume ni simba. Kwa sababu gani? Emotionally ako hurt. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu kama yule hata kujenga ndoa nzuri inakuwa tatizo, anahitaji kusaidiwa kwa sababu tayari emotions zake ziko na breakdown. We call it breakdown. Sema breakdown. Si umesoma? Sema breakdown. Sasa mtu akiwa na emotional breakdown unapata ya kwamba mpaka apone kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea hivyo kwa sababu ya viongozi ambao tuko nao. Tuko na viongozi ambao wakati mwingine utapata kuna mtu atakuja kwako analia. Sawa eh? Analia, anataka umsaidie, anamwambia jamani, me I think God doesn't understand. Mimi naona napita mambo magumu, pengine watu wetu hawanielewi, familia hakuna mtu ananielewa, kazini hawanielewi, marafiki zangu hawanielewi. Unajaribu kumuongelesha, unaona ako hurt, analia tu. Ni kwa sababu ako na emotional breakdown. Mpaka kwanza ile emotions zipone ndio uweze kumsaidia. Ukianza kumwombea unasema namuombea, nafia kama shetani, navunja, nasambaratisha. Kama emotions ama hisia zake bado ziko na vidonda, mashetani wataendelea kumshikilia mpaka apone kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona sasa tunaleta kitu kinaitwa kusamehe. Sema kusamehe. Yaani anasamehe, unamwambia ni kweli walikukwaza, ni kweli ulionewa, ni kweli hukunyonyeshwa na mamako, alikutupa, alikusahau. Kama mama fulani tulikuwa tunaongea naye, ananiambia I passed through a lot of problems. Ananiambia vile mamake alikuwa anawaacha wakiwa wadogo, akawa anateseka vibaya sana. Nikiwa naongea na yeye nilikuwa nasikia emotions zake zimevunjika vunjika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu inaitwa emotional breakdown. Mpaka ile nafsi, ile emotions zake zipone, ndio aanze kukubali uponyaji, ndio aanze kukubali Mungu anaweza, ndio aanze kukubali ya kwamba msaada unayemwambia unawezekana. Kwa nini watu wengi wako na shida ya kuamini ya kwamba Mungu atakuja kwenye maisha yake, Mungu atamsaidia, Mungu atamuinua? Ni kwa sababu emotionally ako broken. Majeshi, majeshi. Somo ya siku nyingine nitaiandaa siku moja. Nafikiri nilikuja siku moja nifundishe kama counseling hivi, halafu tutajifunza, tutasonga mbele. Kuna ndoa zitapona kwa jina la Yesu. Kuna relationships ambazo zitapona kwa jina la Yesu. Vifungo vya nafsi ni vifungo hatari sana, kwa sababu kwanza vinakuwa vinatokana na usajili wa mambo kwa muda mrefu, na pia mara nyingi vinakuwa ni siri ya mtu. Somebody has been keeping it a secret. Alikwazwa, alikuwa na mahusiano, pengine wale ambao wanakuwa na mahusiano alafu wanaingia kwenye tendo la ndoa. They got into sex before marriage. Then yule mtu akamwacha. Then na alikuwa amemwambia lazima tuoane. Then later on what happens is yule mtu sasa anakwazwa. Akishakwazwa ile vidonda vinasajiliwa kwenye nafsi na inakuwa siri yake. Kila wakati anasema I hope nobody will know this. Anaishi kwenye dhambi, hataki mtu ajue. Amekuwa akiwatch vitu ambao havifai, pengine ni kwenye simu. Ndio unaona kuna watu wengi wameweka simu zao password, na ukimake mistake kama mzazi uichukue tu, unaona umevunja yule mtoto. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna maisha yake asili ambao haina utakatifu. Majeshi, majeshi. Hata ukijua ni maisha ambayo ina utakatifu, hutaogopa mtu yeyote kuchukua simu. Ndio unaona simu yangu anaipeana tu. Naweza nikampa mume wangu nikamwambia nenda ukatumie. Naweza nikampa hata mtoto wangu yeyote nikamwambia nenda ukatumie. Kwa nini? Sababu najua zile vitu nimeweka pale hazina uchafu, zina utakatifu, ni vitu straightforward. Na sisi tunatakiwa tuishi maisha ambao ni straightforward kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mtu akiwa amekaa muda mrefu, na pia mara nyingi yale mambo ambayo inakuwa na hizo shida na inaleta vifungo, ni kwa sababu ni siri ya mtu. Kwa hiyo sasa vifungo hivi humwangamiza mtu ndani kwa ndani bila watu wengine kujua. Yaani anateseka tu.
Yaani hapo tu, lakini anateseka yani. Ila hutajua anateseka. We have people who are in marriage. Wako kwenye ndoa, wanaumia kweli. Unapata ni mtu na mume wake, wako kanisani lakini ndani wanaumia vibaya mno. Yaani ukimweka kwenye moto kidogo tu, moto wa aina fulani, utasikia ameropoka vitu ukashindwa nini. Aya, haya. Yaani hiyo ilikuwa ndani yake kweli. Ni kwa sababu ndani ako na vidonda na amekuwa akiweka hiyo matatizo yote, hiyo vitu zote ambayo amepitia, amekuwa akiweka ndani, alafu sasa ni siri yake ambao hajataka kumwambia mtu mwingine. Kwa hivyo mtu huyo mpaka afunguliwe, ili na lazima kwanza akubali kuachilia hilo jambo kutoka ndani ya nafsi yake, ambao ni hatua ngumu. Watu wengi wanashikilia tu. Yaani ameshika tu, yani ni kama mtu ameshikilia steering. Na mimi siwachilie jamani, simsamehe. Naona anapumua na fujo. Ukijua ukiona mtu anafanya hilo, jua hapo kuna uzito, kuna undani wa tatizo ambao uko ndani ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna usajili wa mambo ambayo yako kwenye nafsi ambayo imemgandamiza, ambayo imemkwaza, ambayo inamuumiza, anashindwa. Yaani ukimgusa kidogo hivi anaweza akaitapika. Akitapika ukiwa pale karibu utaweza ukazibwa, yaani utafunikwa. Sasa alikuwa ameokoka kweli? Ndio maana kuna watu wengi wanasema, hai, fulani ameokoka kweli, na vile nisikia anaongea. Ni kwa sababu amesajili vitu vingi ambao viko kwenye nafsi hajawahi achilia. Wakati mwingine ni pictures ambao tuna watch kwenye TV. Unaona tumezoea kuwatch vitu zingine kwenye TV. Pengine maybe ni Afro cinema, si ndio eh? Si mnajua Afro cinema? Wangapi wanajua Afro cinema zile za TV? Hata kama uwatch, inua mkono kama umeshazisikia. Afro cinema, weka mkono chini. Afro cinema ukiizoea sana ina matatizo yake. Majeshi. Ni kipindi ambapo kinaleta mambo ya Wanigeria sana. Na kinaleta vitu unaona ni characters za familia, characters za uchawi, uchawi, wakatendewa hii, huyu akatendewa hii, huyu akutendewa. Alafu ukizoea kuwatch sasa, maanake baadaye utajipata kuna characters fulani ndani yako humjui, hata si relative yako, lakini unaanza kumchukia. Unajipata hata wewe mwenyewe umeshiriki kwa kumchukia yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unamchukia? Unamchukia kwa sababu imeanza kusajiliwa kwenye nafsi. Wakati mwingine shule, walimu ambao walitufundisha, kuna wengine walikuwa wanakufundisha pengine ni hesabu, wale ambao hawakuwa wanapenda hesabu, ama wengine ni English, Kiingereza, sawa eh? Pata maybe hiyo subject hauipendi, especially maths, watu wengi wao hawakuwa wanapenda. Sasa unakuwa na attitude fulani yule mwalimu, kwa sababu pengine alikuwa anakupiga sana, ukawa sasa all of a sudden umeanza kusikia umpendi, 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 kwa sababu akiingia anakwambia wewe ni mjinga kama mamako. Unaenda hivyo, baadaye unajipata umechukia ile subject. Alafu baada ya kuchukia subject unamchukia na yeye anayeifundisha. Yale mambo sasa yakisajiliwa kwenye nafsi, tatizo kubwa linatokea ya kwamba yule maisha yake yote ukimwambia kuhusu hesabu anakwambia mimi hiyo subject sipendi. Si ati ni mazito, si kucheza na numbers tu jamani. Ama hesabu ni kitu gani? Ndio unaona ukichukua pesa unaweza ukazigawanyisha. Umepewa 5,000, umeambiwa hizi pesa pasta ama Robin zigawanyishe, hizi ni ngiri 5, gawanyishia watu 10, si utagawa? Lakini wakati unaambiwa 5,000 imeandikwa kwa board divide by 10, unaanza kusema hii nayo mahesabu hii. Mpaka inakukasirisha. Ni kitu simple but kwa sababu ya ile nafsi yako, yani nafsi ishakwazwa, nafsi ishakuwa na matatizo, imeshazobwa na vitu fulani, unajipata huipendi. Majeshi majeshi, mpaka ifunguliwe ndio uanze kukubali vitu fulani. Wengine tu ni mimi Sipendi fulani, pengine ni wazee, ni baba alikuwa anapiga mamako sana, alikuwa anampiga. Sababu tumetoka kwenye vijijini, unasikia amepigwa, anapigwa, mko wadogo, hamjala na amepigwa. Sasa atakimbia mkiwa mjala. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wanalala, hata kuoga hawajaoga. Sababu gani? Mama alipigwa akakimbia shambani, akajificha, akaenda akalala na huko. Kwa hivyo watoto wanalala na njaa, hawajala, hawajaoga, yaani wanaishi maisha feki, maisha ya mateso. Kwa hivyo sasa unapata wale watoto, ule usajili wa kile wanachokiona kwenye mazingira ya familia kinaanza kusajiliwa kwenye nafsi. Unanielewa eh? Baadaye unaanza kuwa na attitude. Unaanza kusikia mtu akisema kama kuolewa ni huku siwezi, kama wake ni hawa afadhali nikae hivyo. Mpaka wanakuwa na majina fulani. Kwa sababu gani? Sio sababu ndoa ni mbaya. Ndoa sio mbaya, mwambie sio mbaya. Shida ni nini? Ni kwa sababu kuna kitu fulani umeona. Especially children, wakiona mambo tu maisha ya vita vita kwenye familia, wanakuwa na attitude. Lakini mtu mzima hata ukimuoa tu anaanza kuangalia hivi kwa sababu anakufananisha na babake. Kila saa anakuangalia in terms of nataka nione anaweza nipiga ngumi kama vile babangu alikuwa anapiga mamangu. Kwa hivyo ule usajili uko kwenye nafsi mpaka ufutiliwe mbali ndio aanze kuwa positive kwako. Ndio aone huyu ni mtu mzuri. Majeshi majeshi. Na hata ukitaka kumrekebisha wakati nafsi yuko kifungoni cha ile ile, anakuwa sensitive kuona anaweza nipiga kama vile alikuwa babangu alikuwa anapiga mama. Maana ni usajili ambao uko kwenye nafsi mpaka uondolewe ndio maisha yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Majeshi majeshi. Ndio ubadilishe vile unatazama, unaona maisha. That you may change your thinking and your view about people. Ndio ukisikia kabila fulani usione kama walevi tu. Usione ni watu ambao inatokana tu na the same. Hii vita vita unasikia inakuanga hapa kwenye taifa la Kenya la kabila mbili, si unasijua eh? Kabila ngapi? Na ndio wanaoana zaidi. Wanapendana kuliko wengine wote. Hao ni kwa sababu huko mbeleni kuna wawili tu. Wawili ambao walikwazana, wakakwazana wenyewe, pengine na maneno kwa sababu ya power, kupenda nguvu fulani, kupenda uongozi. Sasa wale wawili wakakwazwa, na kulikuwa na mashape ambao walikuwa pale. Mashape walikuwa pale, alikuwa akasikia mzee tumekosana, na mwingine mzee naye anataka kujitakia. Sasa mashape wenyewe wakachukua ile maneno, wakaichukua na uzito, ikaanza kukwaza nafsi zao. Walipokwazwa sasa, baadaye wakaanza kuipitisha kwa wengine waliopitishiwa, kwa sababu ni masajilio inasajiliwa kwenye nafsi, wakaanza kuimeza. Today we have people who are always fighting mpaka nafsi zipone. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Sio kwa sababu wale ni wabaya. Hakuna kabila mbaya duniani. Let me tell you, all tribes are very good. Hakuna kabila mbaya. Mimi nimetembea, there is nobody, hakuna mtu mbaya duniani. Ubaya unatokananga na usajili ambao amesajiliwa ndani yake. Ugomvi ambao umekuja kwenye familia, matatizo ambayo watu wanapitia yanaleta hiyo usajili kwenye nafsi. Alafu nafsi zikizokwazika tu, unapata mtu anaanza kuishi maisha fulani, anakwazika. Wengine anasema mimi sitaiolewa, mwingine mi heri niende nijoin kuwa sister, mi heri niende niwe father. Si ati alikuwa na maamuzi ya kuwa father. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Lakini hata hivyo mtu huyo akifunguliwa, manake akubali tu kufunguliwa, anakuwa huru na shetani anakosa nafasi ya kumshikilia na kumtumia, na hatateseka tena kwa jina la Yesu. Amen. Unajua hata mtu akiokoka kama zile vitu ziko tu ziko. Usiwaze hata kwa sababu nimeokoka sasa niko huru. Yaani okoka tu, hata unaweza okoka na unaona familia watu wanapigana.
Inakufanya vizuri sana? Does fighting in the family inakufanyia vizuri? Inakukwaza tu. Hata kwa sababu utasikia mtu akisema anyway, haya yaisha basi. Yanaisha aje? Ukisikia hiyo haya basi yaishe basi, mpaka analia akisema yaishe, jua tayari nafsi ina vidonda sasa, anahitaji kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Vifungo vya kutenda dhambi pia. Kwa hivyo tumeona kuna vifungo vya nafsi ambao hivi vifungo sasa vinalete magonjwa kwenye nafsi. Kuna vifungo mbalimbali vya nafsi ambavyo shetani anatumia kutesa maisha ya watu, hata waliookoka. Mtu ameokoka ananena kwa lugha, lakini shetani anavitumia hizi vifungo kutesa watu. Vifungo sasa vingine ni vya kutenda dhambi. Vifungo vya kutenda dhambi. Shara bobo kotolikataraba. Shira boko tolikatarabobo boshaikanama. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Shara bobo boko tolikataraba. Roko bobo boshakatarabo. Aha. Nafikiri nirudie vitu vichache kidogo. Kuna mtu utapata ameokoka na ni muhimu achague vitu vya kuingiza kwenye nafsi. Amen. Mtu akiwa ameokoka ni vyema achague vitu vya kuingiza kwenye nafsi. Lakini tatizo kubwa ni kwamba hatuchagui vitu vya kuingiza. Ukiangalia sasa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 16. Deuteronomy chapter 11 and verse 16. Imeandikwa, jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuke na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Jitunzeni. Yaani Biblia inasema jitunze, yaani take heed, take heed. Jitunze nafsi zenu, kwa sababu Mungu anajua nafsi zikiachiliwa tu zinaanza kutumika vibaya. Kwa hivyo jitunze nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, kwa sababu nafsi iko ndani ya moyo. Mkageuke na kutumikia miungu mingine. Kinachofanya watu waache Mungu wa kweli ni kwa sababu nafsi zao zimeachiliwa. Kapewa injili ya uongo, aka nafsi akaifungua. Nafsi ikifunguka tu anapokea injili isiyo ya kweli. Kwani we have women ambao wanakuanga na mashetani sana. Mshaona hiyo eh? Wanawake wengi wana mapepo sana. Umeona hiyo? Ama mjaona majeshi? Si umeiona eh? Pale wanawake, percentage nyingi ya wanawake kanisani wana mashetani. Ni kwa sababu wana haraka. Haraka zao ni kwamba wanafungua nafsi zao haraka kwa chochote ambao kinakuja. Ndio unaona leo anaweza kutana na mtu nje jioni tu amsalimie kwenye matatu na kunanyesha, amuongeleshe vizuri na maneno ya upole. Jamani, hii habari yako na kweli kunanyesha jamani, nini nini, waongee. Kabla hajaondoka tayari nafsi yake ishaibiwa. Huyu mtu hamjui, ila anamzungumzia vizuri tu, ambia yeye kuna baridi, lakini Mungu atatusaidia. Unaishi wapi? Naishi hapa. Unafanya kazi wapi? Nafanya hapa. Oh, okay. Oh, in the process hata mpaka please can I borrow your phone contact? Ameshampa haraka haraka. Nini inafanyika? Nafsi ishaibiwa. Majeshi, majeshi. Sio vizuri, sio vibaya, lakini maandiko inasema jilinde nafsi yako. Take heed. Take heed. Jilinde nafsi yako, jilinde nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa. We are easily defeated. We are easily deceived. Tunadanganyika haraka kwa sababu nafsi tumeziachilia. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mtu kama huyo tu wamekutana kwa gari, and then within no days, few days unasikia wameshaoana. Na sasa hiyo ndoa itakuwa na amani kweli? Haiwezi, kwa sababu hata hamjuani. Maybe hata ameolewa na mjumbe tu wa kuzimu. Nilikuwa nasikiza nasaidia mama fulani ambaye alikuwa amekuja kutembea one time. Anamsikiza, alikujanga one time kwa mkesha. Alikuwa anamsikiza Akaniambia mimi unavyoniona hivi niko na shida. Nikamuuliza shida gani? Akaniambia mimi nimeolewa na mtu ambaye alikuwa na mke. Sikaa na niko kina nataka kujua na mke yuko hapana, waliachana. Na wewe ulikuja kujaje? Mlikutanaje? Akaniambia mimi nilikuwa nafanya kazi maeneo ya Jogoo Road. Ngapi wanajua Jogoo Road na huko pale ya Nairobi. Halafu mtu tukakutana akawa ako very kind. Nasikia very very maneno mazuri tu, mapole. Nafikiria ni malaika ameanguka kutoka juu. Na kumbe ni mwizi. Lakini maneno matamu, yaani akiongea unasikia tu you want to listen again and again. Halafu mimi tukakutana tukaongea siku ya kwanza, the following day tukakutana tena. Ananiongelesha vizuri. Wiki haijaisha wameshapanga kuoana. Lakini hata huyu haulizi na mke wa kwanza alienda kwa nini? Sawa. Yaani huyo amebeba nguo twende tukakae. Sasa akamwambia twende sasa, nataka tuhame eneo hili, twende eneo lingine. Haulizi Bwana, kwa nini unataka tuhame na umekuwa ukiishi hapa na ulikuwa na mke huku? Why? Yamekubali tu ni kama mbuzi inaendelea, yaani kondoo anapelekwa machinjioni. Kapelekwa. Umekuja hapa hata hawakukaa. One month wameanza kupigana ile vita tu ambayo ilifanya wa kwanza aende. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akaanza kusema, "Aiya, kumbe alikuwa kama mnyama." Alikuwa hivyo hata wakati alikuwa anaongea kama malaika. Anapangilia maneno. Tatizo ni kwamba hukujilinda nafsi yako. Ni vyema tujilinde nafsi zetu, mioyo yetu isije ikadanganyika. Amen.
Amen.
Na tusije tukageuka na kugeuzwa na kuwa tunatumikia miungu mingine. Majeshi, majeshi. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nakuja mbele zako.
Majeshi ya Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo kuja mbele zako na kuomba nisaidie kujitunza nafsi yangu, moyo wangu usidanganywe, nisigeuke kutumikia miungu mingine kuiabudu.
Ninakuomba leo unisaidie kujitunza nafsi yangu, moyo wangu usidanganywe, ili nisigeuke na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Nisaidie Bwana, kwa jina la Yesu.
Nisaidie Bwana, jina la Yesu.
Kama mtu akigeuka ama ambao ameokoka, kama mtu ambaye ameokoka ni muhimu achague vitu vya kuingiza kwenye nafsi yake. Unaweza ukaingiza vitu ndani yako kupitia milango mitano ya fahamu. Milango mitano ndio inatumika kuingiza vitu ndani yako. Ndio unaona wakati mwingine unapigwa tu, unavita vita kila saa, kwa sababu hii milango tano kuna kitu anaingiza. Nataka nifundishe leo kwa utaratibu, na mimi Roho Mtakatifu anisaidie ndio niweze kukupeleka hatua mahali mbele kwa jina la Yesu. Unaweza ukaingiza mambo kupitia milango mitano kwenye nafsi. Ya kwanza ni macho. Macho huingiza na kuona. Yaani macho, kazi ya macho ni kuingiza tu na kuona. Ndio unaona kuna mtu anawatch TV. Akisha watch, akienda kulala usiku anaanza kuona zile vitu alikuwa anawatch, anaota tu. Kuna kijana kalikuwa kanakaa, kalikuwa kashemeji kangu, kazuri tu. Lakini kuna kipindi kalikuwa kanapenda ilikuwa inaitwa Superman. Na hiyo Superman, huyo mtu alikuwa anapaa juu na alikuwa anavaa kama hii kigao ya kulala, kilikuwa na kala ya red na blue. Red na blue. Na ni so shocking that huyo kijana baadaye, kwa sababu ya kuzoea kuwatch ile kipindi, alikuwa anaamka mapema kuiwatch. Ilikuwa inakuja mpaka kwa cartoons, hadi inakuja tena kwa programs. Aliipenda mpaka akawa unaweza mletea chakula hawezi kula. Yaani mpaka ile Spider-Man ishe. Tukakaa wakati huu nilikuwa ndio nimemaliza college, university, nimetoka tu. Nikaa najiuliza huyu mtoto ni nini? Tukikaa hivi, akiona vile yule mtu anafanya anaanza kuruka hivi. Ataweza ruka mpaka umuone ameanguka kwa floor. Lakini kwake ni kwa sababu akili zishaharibiwa, akaa ana behave kama yule Spider-Man.
Spider-Man.
Kama huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Later on, mamake sijajua aliwaza nini, akaenda akamletea ile nguo kama ile ilikuwa na huyo mtu Superman, akamletea ile kigao. Kwa mtoto havai ingine. Usiku akilala anaivaa. Akilala usiku, kwa sababu alikuwa analala juu na mimi nalala chini. Nasikia akirukaruka vile tu alikuwa anarukaruka kwa TV.
Naamka nampiga piga, hey, ni nini? Anashtuka, ananiambia ni Superman. Namuuliza umekuwa Superman? Ananiambia ni Superman alikuwa amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Later on ile maisha yake haikuenda vizuri sana. Sababu alikuwa vizuri, lakini baadaye akaharibikiwa. Na anaharibikiwa kwa sababu wazazi hawana uwezo wa kujua ya kwamba kuna vitu anaingiza kwenye macho alafu kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akageuka. Anyway, later in life amejaribu kureform kuwa mchoraji wa cartoons. Zile cartoons tu. Amebadilisha career yake ikawa ya kuchora hizo vitu. Na kuna uwezekano hiyo iwe career yake. Kwa nini watu wanafanya vitu fulani? Unapata mtu amebadilisha mavazi, dressing tu. Normal dressing. Hii mavazi unaona, alikuwa anavaa vitu mzuri, alikuwa mtu respectable kwa mavazi. Aliwatch TV, akaanza kuona program fulani, akaanza kuona pengine ni vitenge vya Nigeria, akasema na hii naona kama natakiwa nivae. Ajali kama kwenye familia hiyo pesa ipo ama haipo, akaanza kung'ang'ana, heri ya ibe ya mtu. Kwa nini? Imeingia kwa kuona. Ni wengine ni mitindo michafu, wengine ni immorality, usinzi na ukahaba. Unaingia kwa nini? Kaona kitu kakiingiza kupitia kuona, kupitia madirisha haya. Akaujua haya ni madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Madirisha ya kuchungulia kinachoendelea kule nje. Sasa ukishatumia yale madirisha kuchungulia nini inaendelea duniani, shetani anapandikiza mitindo ya dunia kwenye maisha yako mpaka uilinde nafsi yako ili ile mitindo isije ikakubeba. Majeshi, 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 majeshi. Kuna watu hata wakija mjini hapo wanashuka nywele, wapo wengine walikuwa hata wako wanajua kuvaa nguo, ila baada ya kuja hapo walivaa na wakavaa kweli, mpaka wakavaa zingine hazipo. Kama unaona mtu mzima kabisa ana akili yake anavaa socks. Ile socks inavaliangwa na wanawake kwa kichwa usiku akilala. Ilikuwa inavaliwa kitambo, those days I think my mothers walikuwa wanavaa, inavaliwa. Alafu iko transparent, unaweza ukaiona miguuni, ni vile tu iko na rangi pengine nyeusi ama ile ya brown brown. Kwa hivyo sasa akivaa, lakini kwa sababu amewatch, ameona vitu fulani zimeingiza ile uchafu wa dunia kupitia macho, ukapata amevaa, labda amevaa t-shirt na anaenda tu. Unaweza mama ya watu huyu, haleluya. Ukimuuliza atakwambia my right my choice. Nauliza hii right umezaliwa nayo? Hata hajazaliwa nayo, kailete tu kupitia maandiko, kupitia kitu alichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni tabia, kaiga tabia fulani akaanza akawa anatembea kama mtu fulani. Haikuwa vizuri, lakini kaiga mambo fulani. Wengine ni kuiga smile. Na unajua tu hata ukiiga itakuwa artificial, itakuwa ya kwako. Kwa sababu sio ya kwako. Kama umeumbwa wewe ukicheka unaonekana kama unalia, cheka hiyo. Usiige opposite, kwa sababu unataka uonekane kama una smile, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri, it's good to be yourself. Juzi kulikuwa na mjadala. Napenda kwangu kuna kuanga na mijadala wakati mwingine kwenye mitandao, unapata mmoja amekaa with argument ya mavazi. Si anasema na watu fulani wakivaa wanatakiwa wavaange hivi. Si unajua wakati huo kuna wawili wanapoitiwa ya kwamba hapa wanawake wanatakiwa wavae hivi. Unasikia wakivaa hivyo ndio natural. Hiyo ndio Mungu, si ndio? Unasikia mwingine anasema yes, that is God's way. Kwa hivyo huwezi ukaprove them otherwise. Ni kwa nini? Najaribu kukwambia kitu. Najaribu kukwambia ya kwamba macho huingiza na kuona mambo fulani unayoiona, hata talking. Hata mtu amezaliwa kijijini kule, amezaliwa Siaya, amezaliwa Nyeri, lakini ametoka pale akakuja hapa. Within 2 months akienda nyumbani unasikia ati hajui Kilugha kabisa. Hajakaa muda mrefu, lakini mpaka accent imebadilika. Lakini unajua hii si ati hakika amebadilisha. Ni kwa sababu ameona na akaingiza vitu fulani ndani yake. Akawaza kwa kuongea kama wale ndio vizuri.
Lakini sio hivyo. Majeshi, majeshi. Njia nyingine ambayo inatumika kuingiza mambo mapya kwenye nafsi ni masikio. Masikio. Kwa hivyo tabia nyingi unazoziona ulimwenguni zinatokana na kile umekiona, sawa eh? Kile umeingiza kwa kuona. Hata ukiona mke leo amebadilika, akaja akakwambia mimi hapa sikai mpaka uninunulie gas cooker ile kubwa, ujue kaiona mahali. Usifikirie ati anakuja, mbona umekaa na hiyo miaka yake yote hajaikwambia ninunulie gas cooker. Yaani naamka asubuhi anakwambia mimi kama uninunulie sikai hapa. Ulikuwa wapi miaka hiyo yote? Hujaijua umuhimu wake. Umeamka asubuhi ukajua sasa ina umuhimu. Kwa nini kaiona mahali? Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kufanya kipo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sasa masikio, sasa masikio pia huingiza na kusikia. Inaingizanga kwa kusikia. Unasikia nini? Unasikia hao watu wanapiga kelele sana. Ukaanza kusambaza, nilisikia wanapiga kelele sana. Kasikia ya kwamba mchungaji hatakuwa wiki ijayo. Kaenda akasambaza, nasikia mchungaji hatakuwa wiki ijayo. Wengine wanao wakaongezea, hatakuwa, kwa hivyo kanisa halitakuwa. Kwa kuingiza tu inaunda mambo fulani. Nilisikia. Vita vingi umeona hata katikati ya wanawake vimetokana na nilisikia. Niliambiwa, uliambiwa ukasikia. Bwana Yesu asifiwe. Jilinde nafsi yako. Majeshi, majeshi. Nilisikia, ulisikia nini? Nilisikia hajui kupika. Nilisikia hajui kufua. Nilisikia hata kuoga hajui. Hey, umejuaje sasa? Nilisikia. Lakini una point, una proof. Ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unacheka? Si ndio hiyo? Nasikia, nilisikia fulani huwa anasema. Nilisikia fulani anafukuza watu kanisani. Nilisikia. Lazima hiyo tuishinde kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kupitia hiyo unaingiza vitu fulani kwenye nafsi. You are corrupting your soul. Ukishai chakachua, ukishai chichanganya ile nafsi, ukishaisikia maneno, ukishaijaza mambo ya kusikia bila proof, kutoa ni ngumu. Kutoa ni unaona kuna wazazi wengi kabla apeleke mtoto wake shule huwa kwanza anafuatilia. Nataka kusikia historia ya hii shule. Anaenda hapa, anaenda hapa, anaenda hapa. Akienda kwa the wrong people anampa the wrong information. Sababu anachuki na ile mtu. Wanachukia ile shule. Mzazi anajua mtoto wake amefika umri wa kuoa kama hadhira anataka kuoa. Lakini mama ashaambiwa ya kwamba mtoto anataka kuoa kwa Wakamba, na yeye ameshasikia vile Wakamba ni wachawi. Fikiria leo. Sema kama heri niwe, haiwezekani yani, sikubali. Sikubali. Unamuuliza ushaienda huko kwa Wakamba wewe mwenyewe? Sijawahi. Ushaienda Ukambani je? Lakini nilisikia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa napenda my father in law sana. Very, very much. Yaani nilikuwa nampenda sana. Sababu nilipopendwa huko kwao. Si nilipendwa anyway. Nikwambie tu nilipendwa huko na nikapelekwa huko. Siku alikuja kwetu. Ai. Kabla ya harusi alikuja kwetu na watu wa familia wengi. Wamekuja full vehicle, wamekuja sasa kwanza kuongea mambo ya kuendeje. Alipokuja kitu ya kwanza, kwa sababu alikuwa anajua hii mambo kuna mambo anasikianga. Alikuja akawaambia, sasa nataka niwaambie watu wa tribe hii ya kwamba sisi ni watu wa mahali fulani, kabila letu ni fulani. Na ninajua mshasikia kwamba uchawi unauzangwa dukani, si ndio? Jaisikia waliogopa. Nikaona mpaka mamangu amechange face yani.
Alikuwa amesmile change ikawa. Alikuwa amekaa karibu na ndugu yake, ndugu yake akaamka kwenda haja kwanza. Sababu number one, wamesikia taarifa isiyo. Naona kuna watu ambao walishindwa vita kwa sababu ya kusikia. Ukisoma Biblia utapata kuna mahali maandiko inasema kwenye kitabu cha Kutoka ya kwamba tulisikia sifa za Mungu wenu vile aliwaangamiza wafalme wa Magogu. Tulisikia vile aliwaangamiza wa Misri. Tulisikia vile Farao na jeshi lake waliangamia kwenye mto Yordani. Taarifa ile walisikia. Nasikia kupitia nini? Bwana Yesu asifiwe. Waliposikia wanasema tuliposikia tu mioyo yetu ikaogopa. Manake wakati wa kihoro kuna hofu kwa namba za kulisikia. Hey, mimi napenda Mungu yani. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati Shehe Umar alikuwa hapa akatufundisha kuhusu makomando sita wa kuzimu. Tusifuge mfukare. Hatajagwi. Ukimtaja tu anatokezea kama mpaka anakuletea picha ya mbuzi. Ikiwa na mapembe. Akwambia hii unaiona hii, huyu ndio yeye. Lakini unasahau roho inaweza ikakaa huko lolote. Amen. Nakumbuka baba yangu Askofu Gwajima pale anatufundisha alituambia kwamba unaweza ukakutana na kijana mzuri tu, handsome young man wa miaka 18 mpaka 25. Handsome, anaitwa mtanashati. Kijana mtanashati, anavaa smart, ameshape vizuri kama Robinson. Bwana Yesu asifiwe. Anakusalimia na heshima. Akiona mtu kama Mama Habili amebeba mtoto kwa gari na anaona gari inasukumana, hataki aende kule nyuma kwa sababu atachoka kumpeleka, anamwambia excuse me mama, tafadhali naomba nikukaribishe ukae hapa. Mimi nitaenda kung'ang'ania kule. Anakukaribisha na heshima. Unakaa, lakini shetani yule wewe unasikitisha, unaambiwa hao ukiwagusa tu utarajie vitu fulani. Shetani ni shetani, ashashindwa. Maandiko inasema 2000 years ago Jesus Christ overcame him. And they overcame him by the blood of Jesus and by the word of their testimony. Bwana Yesu asifiwe. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, na wewe una uwezo wa kumshinda kwa jina la Yesu. Haijalishi makomando ama sio makomando, ni mashetani wale wale, ni mapepo wachafu wale wale. Ukiwashambulia vizuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lazima wakuachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Tatizo ni nini? Nilisikia. Mpaka uchague ya kusikia. Hata ukipita kwa TV utasikia kuna mgomo town, useme siendi town, nasikia kuna mgomo. Nisitoka hapa huko nikasikia watu, nikasikia tutufunufunu tu, Nairobi hakufikiki. Wewe hujasikia ni kubaya, hakufikiki. Haujasikia kina opposition huko. Na siku hiyo nimejiandaa nikasema naenda huko. Nikashangaa nilipoenda kwa mna kitu naona. Mpaka nilitokea mbali ndio angalau nitembee kiombee nione kule kuna mgomo. Nikarudi nikapanda nikatoka PS nikaenda mpaka Komashi na huko mpaka karibu Uhuru Park. Ndio nione hii mambo ilisikika mpaka imefika Ruiru ni gani. Mara nyingi nimefanya vitu zangu zote nimefika huko. Nikaenda kwa yule mtu nikamwambia sasa ati ulisikia nini? Nilisikia mambo Nairobi ni kubaya sana. Nikamwambia sio kweli, nilikuwa huko. Akasema, ulienda wewe? Wewe uogopaje? Nikamwambia hakuna kitu kilikuwa huko. Nilikuwa huko mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimetokana na nini? Kusikia. Lazima tujitunze nafsi zetu. Sema nitatunza nafsi yangu. Cha kuona, cha kuingiza kwa kusikia, kwa jina la Yesu. Kingine ambacho kinatumika kuingiza mambo ambao inakuja kwenye nafsi ni ulimi. Ulimi. Ulimi huingiza Ladha kwa kuonja. Ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kakifaa kadogo, lakini maneno yanayotoa ni kama moto wa kiberiti, yanaweza ikachoma mpaka msitu. Ulimi tu kidogo kidogo tu, kiungo kidogo, lakini mnoma kama nini. Kazi yake ni kuonja tu, unaonjaonja vitu fulani, haina chumvi hii. Mwingine anapenda chumvi mingi, anasema mbona mnasema ina chumvi na sisikii ikiwa na chumvi, anaitisha anaongeza. Lakini kwa sababu kuna mmoja alisema ina chumvi, siku zile tulikuwa tunakuwa, mamangu anakuja na fimbo anasema nimesema chai ina sukari, usiongeze. Lakini ulimi wangu hauisikii, mpaka nataka nichukue yote niongeze kwa chai. Kwa nini? Ulimi huingiza ladha kwa kuonja. Bwana Yesu asifiwe. Kuonjaonja ni vyema tujitunze kwa damu ya mwana kondoo. Ikiingiza vitu kwenye nafsi, kuitoa ni ngumu sana. Aliyeandika Zaburi anaitwa Daudi, kwenye kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 14 akasema, E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaiba haki yako. Ulimi wangu utaiba haki yako. Zaburi 52 mstari wa 2, ulimi wako watunga madhara. Kumbe ulimi unaweza ukatunga madhara. Kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi unakuwa kama wembe mkali, ewe ulimi wenye hila. Kwa hivyo ulimi unaweza ukalete matatizo. Ndio unaona we need to tame our tongues. Amen. Majeshi, majeshi, tame it up.
Majeshi ya Bwana,
Itame, yani tame it, ifanye ikutii wewe. Jua cha kuongea, jua kile ambacho hutaki kuongea. Majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana,
Kuna watu wengine unasema mimi siongei, nitanyamaza tu. Ukinyamaza lakini unaingiza vitu kwa masikio, bado unaona. Hiyo sio jibu. Jibu ni tumia neno la Mungu. Majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana,
Yakobo 3:5 imeandikwa vivyo hivyo, ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Yaani ulimi unapenda kujivuna, hey, mimi natoka kwenye hii nini, mimi usinichezee, mimi usinione hivyo. Majivuno mengi, lakini kiungo kidogo tu. Angalieni jinsi moto mdogo unawashavyo msitu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unawashwa na nini? Na ulimi tu. Majeshi, majeshi. Ingine ni ngozi. Ngozi. Ngozi ni hii. The skin, your body skin, eh? Okay? Ngozi huingiza kwa kugusa. Kuna watu wakiguswa tu wako very sensitive. Umemgusa tu kidogo hivi, ameanza kukufuata. Wengine ngozi zao ziko sensitive. Ukisikia uko sensitive, usikubali mtu ambao sio wa aina yako kukugusa, kwa sababu utaenda. Amen. Wengine ni pua. Pua huingiza kwa kunusa. Kwa kunusa. Ile unanusa. Mtu anaweza kuja hapa sasa, akifika hivyo unaanza kuona mwingine anatafutia, anasema, na kweli kunanuka vibaya. Alisema kunanuka vibaya, mmoja tu amestua tu. Je, akapita tu hapa akasema, "Kwenye amsikie harufu." Basi mwingine anasema, na kweli unasikia kama inatoka wapi? Nafikiri ni ya kitu, ni ya kuku ambao aliumwa na nani, nikaa kuna paka alikufia pale. Kunusa. Kwa hiyo nafsi inafanya kazi ya kusajili kila unachokutana nacho kupitia milango ya fahamu. Amen. Ndani ya nafsi ni mahali ambapo tabia na maamuzi vinasajiliwa. Mfalme Daudi kwa kuijua hili akasajili zaidi neno la Mungu, na akasema kwenye kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Amen. Sema leo, Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie kuweka neno lako kwenye moyo wangu. Sema leo, Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeweka neno lako, kutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Na pia Mfalme Daudi alijua umuhimu wa nafsi, kwamba ili kumpendeza Mungu alitakiwa kuweka misingi yake kwenye neno la Mungu. Na ndiye akasema kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 19, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Sema neno la Kristo.
Neno
Huyu ni Mtume Paulo. Sema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
Neno la Kristo na likae kwa wingi.
Neno la Kristo na likae kwa wingi.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
Maanake linaweza likakaa ndani yenu bila hekima. Kwa hivyo linatakiwa likae ndani yenu katika hekima yote. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Kumbe nafsi zetu zinatakiwa zijae neno la Kristo, si vitu vya kishetani. Amen. Mwambie aliye karibu na wewe, jaza nafsi yako na neno la Kristo. Mwambie jaza nafsi yako na neno la Kristo. Unajua, ukitaka kujua kwa kila ulichowahi kuona, ukitaka kujua kuwa kila ulichowahi kukiona, ukisikia ama kukigusa, kilisajiliwa kwenye nafsi yako, unaweza kutumia mfano huu. Okay? Ukipita njiani ukasikia sauti ya nyau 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 nyau, bila shaka utasema lazima uwe ni nini? Umepita tu njiani usikie oh, oh, hujaona kitu, hata uhitaji kuona, utajua ni nini hiyo. Maanake ushaona, vitu vishasajiliwa ndani yako mpaka vitoke. Majeshi majeshi.
Jeshi la Bwana.
Pia unaweza ukajua harufu. Harufu au sauti ya kitu chaweza kukujulisha, kwa sababu ile sauti ya harufu vimesajiliwa ndani ya nafsi. Ndio unajua, unaweza ukajua ukikaribia pale choo kama iko na shida, unaona unapata hivi. Kwa nini? Ile ishasajiliwa kwenye nafsi. Lakini mtoto mdogo kama huyu hata akienda anashtuka. Mshaiona mtoto kama vile anaenda kufanya hivi? Haijasajiliwa ndani yake, lakini kwa sisi hapa watu wazima. Ipo. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinakuwa vimesajiliwa kwenye nafsi. Kwa hiyo hata kama kwa wakati huo hutaki kuwa ama kuwaza kuhusu hicho kitu, utajikuta umekikumbuka kwa kuwa kimesajiliwa. Mtu alikukwaza akakufanyia mambo. Maybe like wale ambao walikuwa wadogo kwenye kupita pita, akakuwa raped akiwa mdogo, maisha ya kijijini. Utapata yule mtu akifika pale ile eneo huwa anasikia ile feeling, anashtuka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kuna watu wengi wanaogopa giza, wanaogopa tu giza. Ukimwambia si uzime taa usiku ulale, anakwambia ai, kutalalika. Kwa nini? Kuna kitu kilimpata kwenye giza giza, kimesajiliwa kwenye nafsi mpaka kitoke, ndio akubali kulala bila umeme kuwa on. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu leo, si ndio?
Ndio.
Majeshi majeshi.
Majeshi.
Shefa, msiulize hey, kwa nini hamzimi light? Kuna kitu kimeshasajiliwa kwenye nafsi, kwenye hiyo giza mpaka kitoke. Ile nafsi ipone, ndio yule mtu akae vizuri. Usimwambie zima, atazima lakini halali. Akizima anasikia moyo unapita tu. Ni kama kuna earthquake. Na ndio unasikia watu wengi wanasema mimi siwezi kulala peke yangu. Na unataka kulala na nani? Nataka kulala na fulani. Anaogopa. Ile woga unatokana na nafsi. Sababu kuna kitu alisikia, akakiona kikaingia ndani. Majeshi majeshi kikasajiliwa kwenye nafsi mpaka afunguliwe kwa jina la Yesu. Lakini mtu pia akikutana na kitu ambacho hajawahi kukiona, Huwa anashindwa kukitafsiri. Hivyo kutumia mfano unafananisha, kwa sababu ni kitu kigeni kwenye nafsi yake. Unaona mtu ambao hajawahi ingia kwenye ndege, yeye ingia kwenye ndege, sawa eh? Wangapi wameshaibebwa na ndege hapa? Shaingia ndege tu, yaani ukabebwa tu siku moja. Hakuna. Hebu inua mkono tu. Mmoja tu, wawili angalau. Inua mkono ndio nione vizuri. Wale ambao hawajai. Nitaomba Mungu leo utabebwa kama unataka wawili na mimi ya tatu. Mimi nimebebwa hata this time nafikiri niende kule naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako hata leo tukijaribu kukuimaginisha, yani tukuwekee feeling ya kwamba Julius, ukiingia kwa ndege unasikianga hivi. Wakati kwanza ina take off, this is how you feel. Ile atajaribu kuimagine, lakini ile feeling yenyewe sio yenyewe. Sio yenyewe kwa sababu hajawahi kuwa pale. Hata akijaribu kuimagine, nafsi yake haina mazoea ya vile vitu. Unanielewa? Ni kama mtu ambaye amelelewa kijijini. Sisi tulikuwa tumelelewa kijijini ambapo hakukuwa na TV. Sisi tulikuwa tunaambiwa story, tunaambiwa kwamba kuna kifaa kinakaanga hivi, alafu unaona kama mtu kanatokelezea. Sasa kule kanatokelezea hujui. Unajaribu kuimagine kalirushwa aje kutoka Nairobi mpaka kakaingia kwa TV. Alafu kametoshelea aje kwa hiyo ka container. Ndio siku moja nikawatch ka kitu fulani ya mtu anaitwa Mr. Bones. Aliona mtu anaongea kwenye TV, alikuwa anacheza golf. Sasa yeye kwake nafikiri inajaribu kutufundisha kitu. Hajawahi ona TV, akafikiria yule mtu ni kweli yuko ndani ya TV, akaenda akapiga ile TV na fimbo. Pa, ndio yule mtu atoke. Akaona atoki, akakimbia nyuma ya screen, anaangalia hamuoni. Akachanganyikiwa, anajiuliza hivi, ameenda wapi? Akaanza kufungua milango kila mahali, anamtafuta kwa sababu kwa akili yake alikuwa ndani, akatoka. Sasa ndio hivyo na mtu ambao nafsi yake haijazoea vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakuomba leo Bwana, unisaidie nafsi yangu iliyo kifungoni, nafsi yangu iliyo kifungoni leo naifungua kwa jina la Yesu. Leo naifungua kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo vifungo vya kutenda dhambi pia vinaweza zikafunga nafsi. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo 3:6, Genesis chapter 3 verse 6. Maandiko inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Unaona, huyu ni Hawa. Hawa ameona tu, alikuwa sawa sawa na Mungu, hii usile. Lakini shetani amekuja pale kwenye shamba la Edeni akamwambia, ni kweli Mungu alisema msile. Akasema tuliambiwa tunaweza kula kila kitu isipokuwa mti, matunda yaliyoko katikati ya shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ni matunda ya uzima na ya uhai na uzima ama uhai. Akaambiwa kwa nini? Kwa sababu tuliambiwa tukila tutakufa. Akaambiwa hapana. Mungu alikuwa anajua mkila tu mtakuwa kama yeye. You'll be wiser than like him. Mtatofautisha mabaya na mazuri. Hamtakufa. Mwanamke akaamini yale maneno. Ameamini kweli. Kumbe Mungu yeye alikuwa anatuchezea tu. Unaona leo kuna mtu atakuja kwako wewe ambao hujaolewa. Hajaokoka, mfuta bangi kufa mtu. Lakini anakuja pale anakuambia jamani, yani mimi najisikia yani wewe tu ndio tuishi na wewe yani. Hii dunia tu nikiangalia hakuna mwingine. Unajua vizuri sana ni mfunga bangi.
Mpaka unasahau. Nakwambia jamani, mimi hata ukisema leo twende kanisani tutaenda. Unatakaje? Mimi mbali tu tuoane. Hakuna shida. Mimi ukisema unataka kwenda kanisani, hata nikesha sisikie unaenda kaenda. Mimi nitakwenda wewe enda kanisani hakuna shida. Lakini tukae pamoja. Lakini anakuambia hivi ni nani? Mfuta bangi. Bado nasikia mtu ambaye nafsi ishaenda, anasema haki yake mpaka analia. Unamuuliza unalia kwa nini? Kweli mbona mimi nimekupenda kweli tuoane. Maneno yanaingia kwa nafsi. Ni kama kisu yani. Choma kwenye nafsi amekubali. Baadaye unasikia amebeba vitu ameenda kukalisha. Mwambie sasa si umeingia kwenye mdomo wa simba. Hakuulizi siku za kwanza utakaa vizuri. Ngojea ujauzito uje. Nataka kwenda kanisani. Hapa hata babu yangu hajawahi enda kanisani. Babangu mwenyewe hata hajui mlango wa kanisa. Mimi unavyoniona hivi, kukwambia ukweli, hata majina yangu naijua, ni Kioko, ni Mutiso, ni Awendo. Sijawahi enda kanisani. Sasa utaniambia niende kanisa gani? Eh? Na wewe ukienda kanisa utakuwa wa nani? Wa nani? Sababu silikuja huko sababu yake. Unafikiri utaienda? Sasa mtu anaweza kuja, mume wangu amekataa niende kanisani akubali. Hakuwa anakubali hata kitambo. Hajawahi kubali. Usifikirie amekataa leo. Ya mimi huwa sihurumii mtu akija kwangu analia ananiambia, oh, mume wangu alinipiga ananikataza kuja kanisani. Ni kwa sababu wewe ulipeana nafsi yako, hakuwa amekubali. Alikuwa wa pande ile, wewe ukamsikiza, ukasikiza maneno yale akaingia ndani. Ukasema sawa, I am willing to live with even the devil in the house. Ukakaa naye. Aliyeumbwa na kahaba ni mwili moja, na aliyeumbwa na shetani siongee mwili moja naye. Ndio unaona Samson angekwepa. Ameumbwa na Delila, mjumbe wa kuzimu. Na anajua tu huyu mjumbe wa kuzimu anamwambia Bwana, wewe usinidanganye, niambie nguvu zako ziko wapi ili tukufunge tukutese. In other words, I have here for only one mission, to make sure umefungwa na umeteseka. Lakini uko pale anapeleka shingo tu. Hey, majeshi majeshi. Leo imekuja vizuri kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama sasa baadaye huyu Hawa baadaye alichokifanya shetani aliingiza maarifa ya uongo ndani ya nafsi ya Hawa. Alafu akaichochea alichopokiingiza Hawa akaruhusu yale maneno kwenye nafsi yake, akapokea kupitia macho na masikio, akajikuta anavunja sheria ya Mungu. Na hata haikutosha, akachukua tena akampelekea mume wake. Mume wake ajiulizi, hii nimeletewa kwa shamba bwana, imetoka wapi? Hata sikuelewi. Akachukua naye akala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine umeshiriki kwa sababu hujauliza, ni vyema kuuliza. Amen. Naongea na wanaume ambao wako hapa, usiwe mwepesi kula kula vitu huku acha pesa nyumbani na unajua hakuna chakula, umeshinda na uko shughuli za kuhangaika kutafuta mambo, si ndio? Eh? Kutafuta mambo mazuri, chakula nini, ndio watu wakule. Na mama ukiondoka alikuwa amekwambia kia Mungu sina kitu mimi, unavyoniona ni hivyo hivyo. Alafu ukiingia kwa nyumba unapata amekanda chapati na unakula tu, si mwite kando kwanza. Inaweza kuwa umetolewa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia Shepherd. Zakuwa kuna kitu ya kwako imeenda. Kajiuza yule. Kapewa hela pale. Kwa hivyo ukabadilishiwa mambo fulani. Majeshi majeshi. Muuliza hii imetoka wapi? Si uniambia una kitu, kwani kumekuwaje? Usile kwanza, hata kama ni kuku usikule. Subiri. Mwambie Bwana, hii ilitoka wapi yeye? Ai, si uniambia hakuna kitu. Hii imetoka wapi? Unajua, we. Mwenye Sikio asikie hiyo kwa jina la Yesu. Huyu mama baadaye akavunja sheria ya Mungu, akaitenda dhambi. Pia ingine ni kuisikiza na kutazama muziki au filamu za kidunia. Kusikiza na kutazama muziki na filamu za kidunia. Kuna watu wengi wako na hiyo shida mpaka wale hata hapa, mpaka atazame filamu za dunia. Ukimuuliza anakwambia they are educating. What are they educating you about? Mambo ya dunia, sitakufundisha ya dunia tu. Ama atakufundisha Mungu kweli? Kama ni ya dunia atakufundisha ya jinsi ya kukaa duniani, jinsi ya kuwa mjanja kama wengine, jinsi ya kuimba, jinsi ya kuchukua wake wa wengine bila wao kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kufanya hongo. Haya kufundishi mambo mazuri, kwa hivyo ni vyema kuviepuka kwa jina la Yesu. Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Kama tulivyoona nia na idara ya kufikiri, hivyo inapojazwa na mambo ya kidunia ikiwemo muziki na filamu ambavyo sio nzuri, inamfanya mtu muda wote kufikiri vitu hivyo. Yaani as a man thinketh so he is. Vile unawaza tu ndio wewe hivyo. Usifikiri uko otherwise. Unaona vile umekaa hivyo wakati uko peke yako, kila mambo unafikiria ati hata kama Pastor Maura ataona wewe ni malaika wa kutoka juu. Hiyo hiyo wewe ndio huyo sasa. Kiwa kila saa unawazaka tu matusi, kiwa wewe ndio hiyo. Mchafu namna hiyo. Ukiwa wewe moyo wako tu unawazaka vile unapiga, unachukia watu. Vile watu wanaweza wakapigana kila saa in your presence, sio wewe ni mpiganaji. Ni mbaya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tufanye upya nia zetu. Amen. Muziki wa kumsifu Mungu ni mzuri kwa sababu unaleta uwepo wa Mungu. Sikiza nyimbo za Injili. Sikiza vitu ambavyo zitamtukuza Bwana ili usimpe shetani nafasi. Amen. Kuangalia picha za uchi. Kuangalia picha za uchi, pornography. Watu wengi wanazipenda sana. Lakini kuna kitu moja huwa anajiuliza, hivi unapenda kuangalia wengine wako uchi? Kwa nini wewe usijiangalie? Wewe unajiogopa basi. Si ungeenda tu uchukue kioo pande hii, east, west, north, south. Weka kioo kaa katikati. Jiangalie. Majeshi, majeshi. Jiangalie, hata lala chini hapo, jiangalie. Mpaka utosheke macho ya watu uchi. Ukifanya hivyo hutawahi tamani kuona watu uchi. Because hakuna kitu mpya kwa cha kutazama. Mimi mbeleni sikuwa najua kwamba kuna vitu ambao ati si vitu za thamani. Lakini one time nikaenda mochari. Na kijana alifariki, nilikuwa najua familia yao, ni relatives. Alafu mamake akawa anaogopa pale kwenda. Ikasemekana sasa Pastor Lydia atumane aende amchukue. Nikatoka huku nikaenda. Nikaenda ile hospitali. Nilikuwa na team of few people. Wengine walikuwa waoga, tukawaacha nje, tukaingia na one pastor huko. Yaani unaona anatolewa tu ni kama kuni yani. Yaani huyu anageuzwa. Sasa what are you looking at? Bwana Yesu asifiwe. Hadi nikajiuliza, siku hiyo nikabadilika yani. Nikajiuliza, kwani mtu anakuwa useless hivi kweli? Nini inafanya watu waende motoni? Ati unataka kutazama picha za watu uchi. Hapa unajificha kwa kona. Unaona hapa watu wengine akiingia kwa matatu wanataka kukaa kule nyuma kwa kona. Unafikiri anafanya nini hapo? Ukimwambia si ukae hapa mbele. Hapana, nataka kule nyuma. Nyuma nisikia shehe akisema wana topic ya wakao nyuma. Sababu nyuma iko na mambo zake kule. Nyuma ina ngisa zake kule. Nyuma iko na mandoa ndoa ile. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kukaa mbele. Majeshi, majeshi. The Bible says them that walk in the light shall never stumble. Kitafsiri yake sijui. But I only want to say them that walk in the light will never stumble. Ukizoea kutembea nuruni, you hutawahi fanya nini? You will not stumble. Amen.
Majeshi, majeshi. Ingine ni kuangalia picha za watu uchi. Ehe, hiyo nimesema maandiko yake Wakorintho wa pili 11:3. Wakorintho wa pili 11:3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyovu na usafi wa Kristo. Unaona mtu kuwa na watch hizi vitu, unapoanza kutenda aliyoyaona, utajipata unatenda tu. Unaona watu wakiwa uchi, na utaanza kutamani kutembea uchi. Simezoea kupenda kuwaona watu wako na mahusiano, wanafanya kisi barabarani, na wewe utasuka kwenda unapata watu wanakutoka kukuheshimu, lakini wewe unataka kwenda kufanya the same, sababu umeiona. Mimi nakumbuka wakati ulikuwa wanarika uke when we were in the youth, ungesalimia wanaume tu mnaulizana nini? Bwana Yesu asifiwe. Heavenly bound, tulikuwa tunaenda mbinguni, hata saa hii tunaenda kwa jina la Yesu. Najaribu kusema ni vyema kuwa na utakatifu. Amen. Kiishi maisha matakatifu, hata uzao wako utakapokuja utakuwa uzao mtakatifu. Amen. Ila ukijichanganya tu, hata uzao wako utaweza kurekebisha. Leo mimi I can always talk. Naweza nikajibunia sababu niliishi maisha ya ushindi, maisha matakatifu. Mume wangu aliishi maisha matakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inaweze. Maandiko inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Methali 23. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Nafsi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ndio utu wenyewe, ndio utu. Wakati unasikia watu wanasema tuwe watu bwana tu, let's reason like human beings. Mna reason sababu ni nafsi. Manake wacha nafsi zi reason sasa, zianze kupanga mambo. Sisi sio nafsi. Hata wewe unanifanya aje kama wewe sio mtu kama mimi? Sio mtu. Mimi sio mtu. Mimi nimetoka mbinguni. Amen. Majeshi, majeshi. Nafsi ndiyo ya muhimu sana, sababu ndio utu wenyewe. Nafsi ya mtu ni kama mfumo. Mfumo. Mnaelewa nikisema mfumo? It's a system. Mfumo. Na kila mfumo lazima uwe na sehemu ya kudhibiti, control point. Mtu akishindwa kulinda nafsi yake kwa kuruhusu kuingiza kila kitu, lazima mtu huyo atashindwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, unatakiwa kulinda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Pointi ya mwisho ndio hii, twende kuomba sasa. Naiendelesha siku nyingine. Nafikiri hiyo nafsi mbili au zaidi kuungana. Nafikiri mniruhusu niongee kuhusu soul tie. Wangapi wanajua soul tie ni nini? Wameshasikia kuhusu soul tie? Angalau mmoja. Mwingine? Wengine hawajui, si ndio? Niongee ama niachane nayo? Niongee ama niachane nayo? Niongee ama niache tu? Wangapi wangetaka kujua soul tie ni nini? Aha, weka mkono sasa. Soul tie, nafsi kuungana, maana yake ni nafsi za watu wawili au watatu kukamatana. Nafsi za watu wawili ama watatu kukamatana. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 16, First Corinthians chapter 6 and verse 16. Maandiko inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Watu wamekuwa kwenye mahusiano, maybe even nje ya ndoa, wamekuwa they had sexual relationship. What happens is wale wawili sasa kila wakati wakikutana wanasikiana wako pamoja. Amen. Hata kama hawapendani, hata kama baadaye wamekuja wakavurugana, walikuvurugana, kila mtu akaenda akaoa kwake, mwingine akaolewa. The day you will meet, siku mtakutana na yule mtu, mwangaliane tu.
Kusikia the same. Hiyo emotions inaamka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona ni vyema mtu akiokoka kwanza ajitenge na mwingine mbali kwanza mpaka upone. Amen. Lakini tatizo ni kwamba mtu ameokoka alafu nasikia anasema saa hizi I'm born again, sio naweza nikakaa pamoja. Mkikaa mtaliwa tu. Mtafanya hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unajua mwili hauokoki. Ama unafikiria mwili wako umeokoka? Mwili unaokoka. Wewe akili ufungie mtu ameokoka ananena kwa lugha pale na mwingine mwanaume na mwanamke uwafungie pale kwa one year. Na sio mtu na mke wake. 1 year enda, ama hata 6 months ama 2 weeks wafungie uwanje pale. Wanaamka wanaangaliana, wanarudi. Wanaamka wanaangaliana, wanarudi. Wanaamka. Baadaye before you realize utapata watoto wameanza kuundwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naita soul tie. Aliyeumbwa na kahaba huwa mwili moja, mwili moja. Sababu hao wawili sasa sio watu wawili tena, ni huyo na aliyeumbwa na Mungu ni mwili moja naye. Haleluya. Ndio unaona sisi tuko ndani yake Yesu. Leo ni ambaye ana Yesu ndani, anampenda Yesu kwa hakika. Ukimwambia mwache Yesu kae kando, anakwambia heri nife. Ameshaungwa na Yesu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nafsi ikiungana ni rahisi kwa mashetani walio ndani ya mmoja kumwingia mwingine. Ushaiona watu wameoana wanakaa mpaka unaona kama wana behave the same. Ushaiona? Mpaka wanaanza kufanana. Before you realize mpaka ukikaa mnakaa pamoja you start like reasoning the same. Yaani unakaa hivi unaweza kuuliza hivi. Unapata mama Habira na baba Habira. Kila mtu wamekaa tu sababu wamekaa miaka mingi wamezoeana. Emotions, wameshabadilishana emotions. Sababu ni mtu na mke wake. Within no time they start looking the same. They start behaving the same. Reasoning zao zinakuwa the same. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa eh?
Yes.
Kuna mtu ananielewa hapo?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mvua inakaribia, nataka nimalizie ndio tuombe sasa. Yaani najaribu kusema hivi, mtu wa aina hiyo sasa, kama mmoja ako na mashetani machafu yanaingia huyu mwingine, anavaliwa anakuwa the same. Alafu pia kwa sababu ya nahama, tabia alizonazo mmoja ni rahisi kuingia kwa mwingine. Jambo hili linampa shetani mwanya mkubwa wa kushambulia watu waliookoka. Ukiangalia Wakorintho wa pili 6:14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Jioni ya leo naomba Bwana unifungue nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana leo nafsi yangu uifungue, nitoke kifungoni, nisifanane na wanaoenda shimoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi yangu iliyowekwa kifungoni leo naifungua, naifungua, naifungua kwa jina la Yesu. Mashetani mlionishikilia kwenye nafsi, kwa damu ya Yesu, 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 ninawafuata leo kwa jina la Yesu. Ninawapiga, ninawafyeka, ninawateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ninatambua kuwa nimekosea sana kwa damu ya Yesu, kwa kutokuwasamehe walionikosea. Leo ninatangaza msamaha kwa kila aliyenikosea. Ninamsamehe leo baba yangu, mama yangu, kaka yangu na mtu mwingine yoyote aliyenikosea kwa damu ya mwana kondoo. Ninawaachilia wote kutoka.
Sasa anza kutangaza, nawaachilia leo, ninawaachilia leo wote kutoka kwenye nafsi yangu, ninawaachilia, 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 ninawaachilia kwa jina la Yesu. Ninafuta kumbukumbu ya makosa yao kwenye nafsi yangu, ninafuta kumbukumbu ya makosa yao kwenye nafsi yangu, nafuta leo, nafuta leo. Ninapoomba hivyo, kuna mtu nasikia anakwazwa, anasikia kama upanga unakata. Kuna kitu kilifanywa, ulifanyiwa na rafiki yako uliomwamini sana, na mpaka wa leo umekuwa ukimbeba. Umeokoka, unampenda Yesu, unanena kwa lugha, lakini kila ikiguswa tu unasikia maumivu makali. Nataka umwachie leo kwenye nafsi yako kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninamwachia kutoka nafsini mwangu kwa damu ya Yesu. Ni kweli alinichumbia akaniacha, ni kweli alinikosea, ni kweli alinidanganya, ni kweli alinitendea mabaya kama vile alivyonifanya, lakini leo kwa damu ya mwana kondoo ninaachilia msamaha kwa damu ya Yesu. Ninawaachilia wote kutoka kwenye nafsi yangu, nawaachilia wazazi wangu, naachilia rafiki yangu huyo. Kama una uwezo wa kumtaja jina kivyako tu, nataka umwachilie kwa damu ya Yesu. Riba katarabababa isharabobobobokosaika. Sema imeandikwa, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana, asante kwa kunisamehe mimi makosa yangu, na kwa hivyo ninaachilia msamaha juu ya wale wote walionikosea kutoka nafsini mwangu. Na waachilia leo, anza kuachia leo. Riba katarabababa yandorobokotorikatarababa isharaboboboboboshaikanama indorobokotorikatarababa yaraboshakatarabababa. Na wasamehe leo, na wasamehe leo, na msamehe baba, na msamehe mama. Pengine uliona babako anampiga mamako sana, mpaka wa leo bado uko na hiyo maumivu, hujawasamehe watu wengi kwa sababu ya hiyo. Leo nataka uwasamehe, nataka uachie msamaha kutoka nafsini kwako. Pengine hakukulipia school fees kama alivyokuambia, alivyokuahidia. Pengine mjomba alikukosea, alikutesa ulipoenda kwake. Pengine ni mjomba, pengine ni shangazi alikukosea, pengine ni rafiki wa karibu alikudhihaki, ulikuwa umempenda sana lakini akakuacha njiani. Leo mwachie kutoka nafsini, mwachie kwa damu ya Yesu. Ira baba shara boko tolikatara baba ira para baba baba roka baba baba shara bo ira katara baba baba yara baba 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 shaikanama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo rakatara baba baba ishara bobo bobo kotolikatara ya baba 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 shara bo ira katara baba baba. Na washa moto leo, na washa moto kwa damu ya mwana kondoo rikatarababa. Mashetani waliomshikilia mtu huyu kwa sababu ya kutosamehe, leo kwa damu ya Yesu ninawafyeka leo. Rikatarababa, simama kila mtu naomba. Rikabosha katarababa, hata kuteketeza mashetani wanaokushikilia kwa sababu ya kifungo cha nafsi. Washambulie sasa, kataa, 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 kataa wao kwa jina la Yesu. Ikatarababa, na wafyeka leo, nafyeka mashetani wote walioshikilia nafsi ya mtu huyu, na wateketeza leo, na wateketeza kwa damu ya Yesu, na wateketeza leo mashetani wote walioshikilia nafsi leo, fyeka wote, fyeka kwa jina la Yesu. Rikatarababa yarabokoto rikatarababa indorobokoto rikataraba rakatarabababa ishakatarabobobosaika indorobokotorikatarababa iyamorakatarababaaba ibokobokoboshakataraba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo rakatarabababa isharabobobokotorikatarabo. Amen. Sasa tunataka tuteke nafsi zetu tulizounganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano umeunganishwa na mtu fulani kwa sababu ya jambo ulilolitenda. Pengine ulikuwa na mahusiano, nafsi yako imefungwa tu. Pengine ni mtu alikukosea na kila ukimsamehe unasikia nimemsamehe lakini sisahau. Leo tunataka tuachie wote kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninajitenga na kila nafsi nilizoungwa nazo au na marafiki wa zamani.
Baba Mungu, najitenga kila nafsi
Unajua zingine ni picha za ambao tumewatch pornography, picha za watu ambao, picha za ngono, watu wakiwa kufanya mapenzi kwenye mitandao, kila saa una watch, zimeshasajilika kwenye nafsi yako.
wa zamani
Leo tunataka tuzifute kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Waibrania 9 mstari wa 22, katika Torati, katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
imeandikwa kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 22, katika Torati, katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Jioni ya leo ninakuomba, ee Bwana Yesu, kwa damu yako takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu.
Jioni ya leo ninakuomba Bwana Yesu, kwa damu yako takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu,
Nasema nafsi ndio iko na nia, iko na mind, iko na will, iko na emotion. Sema takasa nafsi yangu, takasa nia yangu leo, takasa utashi wangu, takasa hisia zangu kwa damu ya Yesu, takasa mwili wangu.
takasa nia yangu leo, takasa utashi wangu, takasa hisia zangu kwa damu ya Yesu, takasa mwili wangu Bwana Yesu, takasa utashi wangu, takasa nia yangu, takasa hisia zangu, takasa mwili wangu, takasa moyo wangu kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, takasa utashi wangu, takasa nia yangu, takasa hisia zangu, takasa mwili wangu, takasa roho yangu kwa damu ya Yesu. Rudia nyuma yangu na katika Torati.
Na katika Torati,
Sema na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
katika Torati karibu vitu vyote kusafishwa kwa damu, pasipo kumwaga hakuna ondoleo.
Sema katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Katika Torati karibu vitu vyote kusafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Bwana Yesu, ninakuomba leo kwa damu yako Yesu, takasa nia yangu, takasa utashi wangu, takasa hisia zangu, takasa mwili wangu, takasa roho yangu, nitakase leo Bwana.
Bwana Yesu, nakuomba damu yako Yesu, takasa nia yangu, takasa utashi wangu, takasa hisia zangu, takasa mwili wangu, takasa roho yangu, takase leo Bwana.
Dakika mbili, anza kuomba utakaso leo. Rabo boshaka taraba, ulisikia kukaa kaa, omba utakaso kwenye hisia, omba utakaso kwenye nafsi, omba utakaso kwenye nia yako.
Takasa nafsi yangu, takasa hisia yangu, takasa takasa nia yangu, takasa utashi wangu, takasa hisia zangu, takasa hisia yangu, takasa utashi wangu, takasa nia yangu.
Rika bobo shaka tarababa, mwambie Bwana leo nitakase, nitakase leo Bwana, nitakase, nitakase. Rakabosha baba baba, iko bobo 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 shaka tarababa, ya baba baba baba, takasa nia yangu Bwana. Ndio unaona mashetani wanakufuata kwa sababu kuna mlango umefunguka. Mwambie leo Bwana, takasa hisia zangu. Kuna mambo nimefanya Bwana, zikaingia zikasajilika kwenye nafsi yangu kupitia hisia. Riko bobo shababaraba yara baba baba. Kuna mtu alikugusa pengine njiani, nafsi yako ikasajilika kwa sababu uliwaza anakupenda, lakini kumbe alikuwa kitu kama ile. Irabosha kataraba rika baba baba baba, sakasa rabosha ikanama. Takasa hisia zangu Bwana, takasa utashi wangu, takasa Bwana kwa damu ya Yesu, takasa nafsi yangu. Irakatarababa ya baba baba, jiombee wewe, jiombee, usiombee mtu mwingine. Leo ni wakati wa kujiombea. Mwambie Bwana Yesu, ira baba baba, damu yako Yesu, damu yako nitakase, damu yako leo itakase utashi wangu, itakase hisia zangu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Naona damu inamiminika, naona damu ya Yesu Kristo irakatarababa iliyomwagika Kalvari, ikiosha nafsi, ikiosha utashi, ikiosha nia. Irabosha katarababa, naiona damu rabababa, damu isiyo na hatia ikitakasa utashi wa mtu leo, ikitakasa mwili wa mtu, ikitakasa nafsi ya mtu leo. Riko baba. Indorobokotolikatara yamakatarababa irakatarababa yamokotolikatarababa. Nitakase leo Bwana, nitakase, nioshe na damu yako, nioshe, nifanye upya kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Ingine tabia zinahamia kwako kutokana kwa marafiki au watu wa karibu. Tunataka tujitakase, amen.
Amen.
Na tabia ambazo zimehamishwa kwa sababu ya marafiki tunaokaa na wao, Tunafanya kazi na wao, tukahamishiwa tabia za kuongea kama wao, kuwa maisha tunafanya vitu kama wao, sisi sio kama wao. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninajitenga leo na kila nafsi nilizoungwa nazo na marafiki wa zamani, na pia ninajitenga na kila nira niliyoingizwa nikafungwa isiyo sawasawa kwa damu ya Yesu. Tabia zote zilizohamia kwangu kutoka kwa marafiki au watu wa karibu, leo tabia zote mbaya zinazoharibu maisha yangu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu ninazikataa, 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 ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninazikataa leo, nazikataa leo, nazikataa leo, nazikataa leo, nazikataa leo, nazikataa leo, nazikataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninajitenga nazo, ninajitenga, najitenga nazo kuanzia leo, ninajitenga nazo, ninajitenga nazo, ninajitenga nazo kwa damu ya Yesu. Na kila pepo aliyeingia ndani yangu kutoka kwa rafiki au kwa mtu wa karibu, kwa damu ya Yesu, kutoka kwa mtu wa karibu, kwa damu ya Yesu ninamwamuru atoke ndani yangu kwa jina la Yesu, atoke ndani yangu, atoke ndani yangu, atoke ndani yangu. Riba katarababa, anza kutangaza, toka mashetani walioingia kupitia tabia leo, toka kwa jina la Yesu. Ira katarababa, yama katarababa, robo bobo shaitarama, ira katarababa, robo bobo shakataraba, yara katarababa, ira katarababa, ishara bobo bobo ikataraba, rakatarababa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nalazimisha leo mashetani wanaokushikilia wahame kwa jina la Yesu. Toka, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Achie nafsi yake, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie huyu, mwachie kwa damu ya mwana kondoo. Nalazimisha mashetani wote wanaofuatilia rabo baba iko baba yara katara baba robo bobo shaitanama, kwa sababu ya mtu aliyejiunga naye akahamisha mashetani kwake, na hii yote mashetani wote na walazimisha leo, toka, hama, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie. Natuma moto leo, naachia moto, naachia moto, naachia moto wa Roho Mtakatifu. Nateketeza vifungo vyote vya nafsi, nateketeza leo, nafungua nafsi yako leo, naifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sharabababababa indorobokotoikataraba yarakarababababa robobobobo shaitaraba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nalazimisha mashetani wote wanaokufuatilia kwa sababu ya mtu ambao alikuingizia mashetani kupitia ushirikiano fulani, na walazimisha mashetani wale wahame. Toka, mwachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua nafsi yako leo, naifungua nafsi iliyowekwa gerezani. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa sababu ya vitu vilivyoingizwa ndani yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunjika! Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika! Achia nafsi yake. Mwachie! Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa damu ya Yesu. Mwachie! Na funga nafsi yake leo. Funguka! Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sharababababa. Indolobokotolikataraba. Yarababababababa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalazimisha nafsi yako. Funguka! Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya mwana kondoo. Rikatarabababa. Yarabokotorikatarabababa. Ishakatarabababa. Yarababababababa. Rokobobobobobo shaitanama. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalazimisha mashetani wote mlioingia ndani yake kupitia vitu alivyosikia, kupitia vitu alivyoviona, kupitia vitu alivyosikia, kupitia mahusiano aliingia ndani yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, leo nafanya vita na mashetani wote, nafanya vita leo, mkaumba nafsi yake ya makadara baba. Leo nafanya vita, natuma moto kwenye nafsi, natuma moto leo, natumia neno la Mungu kama ilivyoandikwa ya kwamba neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo, shakadara baba, tena la choma hata kusigawanye nafsi na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua ya moyo. Kwa jina la Yesu, leo natumia neno la Mungu kama silaha, na tena nafsi yako na nafsi ya choka hii makaa shaka baba, na ifungwe nafsi yako leo, na ifungwa, funguka kwa jina la Yesu. Nafsi iliyoshikiliwa na mashetani, enyi mashetani mnayoshikilia nafsi yake, na wapisha kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia, achia, achia nafsi yake leo, mwachie kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabobokotorikataraba isharabababababa yamakadarababababa robobobobobo saitarama imara katarabababa. Kwa jina la Yesu, nalazimisha kila nafsi yako iachiwe, nalazimisha vifungo vilivyofunga nafsi. Vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Mashetani yaliyoshikilia nafsi yako na wapisha, hama, toka, mwachie huyu, mwachie kwa jina la Yesu. Nafunga nafsi yako leo, naiweka huru, naiweka huru kwa damu ya Yesu, naiweka huru kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, leo najitenga, najitenga, najitenga leo, najitenga kwa damu ya Yesu na mashetani wote walionishikilia kwenye nafsi, najitenga leo, najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga leo, nalazimisha mashetani wote walionishikilia kupitia marafiki, kupitia vitu nilivyoona, vitu nilivyosikia, vitu nilivyofanya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo natoa, najitenga, najitenga kwa damu ya Yesu, nalazimisha mashetani wale, hama, hama, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema leo ninajitangazia uzima ndani yangu kwa nguvu kuu ya damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema leo natangaza ya kwamba niko huru, nafsi yangu iko huru, nafsi yangu iko huru, nafsi yangu iko huru kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Amen. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Amen. Shika sadaka yako, naomba ukae chini, tumtolee Bwana sadaka zetu.
Wale ambao wako na zaka, wale ambao wako na sadaka za shukurani, tunataka tumtolee Bwana leo kwa jina la Yesu.